Kwanza hongera kwa matokeo haya.
Nashukuru sana bwana.
Pambano limetamatika. Umefanikiwa kupata ushindi wa KO. Kwanza ipi fahari yako kwenye hili?
Cha kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na timu yangu Kaseba Gyms. Kaseba Gyms mjini Kinondoni Mwananyamala. Naishukuru sana timu yangu, nishukuru ndugu zangu kwa support, fans, management yangu ya uongo na kweli, nasema alhamdulillah.
Jana kwenye kupima uzito ulituahidi knockout kwa mpinzani wako. Leo knockout imepatikana. Ni nini ulichokuwa unakiona kwake mpaka ukaahidi knockout?
Mpinzani huwa napenda sana kumsoma mpinzani. Mimi na kapteni wangu hapa Kanda Kabongo huwa tunapenda kufuatilia kitu. Yaani sisi mechi kwetu si kitu rahisi. Tunachukua ni kitu kizito sana. Hatumdharau mpinzani, ushafahamu? Tunamjaribu kumkariri na kuangalia jaribu ya mechi zake na opponent zake alicheza nao. Kikubwa tunafanya kazi madhaifu ambayo tunaona kwa mechi hizo alicheza nyuma.
Japo umempiga KO, lakini mpinzani wako unadhani alikuwa anakupa ugumu kiasi gani ambayo KO ilishindikana kuja mapema?
Mechi naweza kusema mimi mwenyewe nilikuwa namchelewesha. Ya, kwa sababu kuna baadhi nilikuwa na vitu navifanya, nataka nifanye maamuzi lakini yani mwili unataka kile kile haitaki. Ushafahamu? Na hata kwenye second down kirudi, ana mbona unaweza kufanya kitu? Lakini na subira. Na kitu ambacho tunachokifanya ni katika mikao na kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kama unavyoona pale. Kweli kakutana na kidevu.
Tarehe 27 usiku wa kihistoria umeandikwa hapa Zanzibar kwa mara ya kwanza na wewe unapigana kwenye ring hii. Unadhani hii ina thamani kiasi gani kwako?
Hii hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, ni thamani kubwa sana kwa wana Zanzibar pamoja na Tanzania bara kwa kuungana, kwa kushirikiana, kwa kufanya kitu kikubwa. Isiwe ni hii tu, ziwe za mwendelezo, tuje kuonyesha kazi, kwa sababu Zanzibar wameruhusu mchezo, basi aje tufanye kazi. Ya usije tu wakaufungia, yani waache tufanye kazi.
Wewe ni Mzanzibari?
Hapana, mimi nimechanganya tu.
Umechanganya.
Ya, ila mimi mtu wa Iringa.
Ila wewe ni mtu wa Iringa na Zanzibar umekaa kidogo.
Yes sir. Ya.
Unadhani ni nini kilichokuwa kina miss kipindi ngumi hazichezwi?
Ni kwa sababu kama nataka kusema wapinzani au tuseme bondia Tanzania hapa ni wengi sana. Kwa hiyo nafasi ya kupata wachache sana, ushafahamu. Kwa sisi hatu give up, au sio? Tunaendelea ku keep going kila siku, grind, kujipa hamasa, soja motivation kila siku gym kwamba ipo siku. Na bahati kama tukipata huwa tunaonyesha. Japokuwa tunadhoofika sana. Sisi tunapigana ili tupate pesa. Sasa tunafanya mazoezi, hatupigana pesa tupate. Kwa hiyo tunaomba mapromota kazi kama hizo wanaziona, watuendelee kutupa kazi. Sisi muda wote tunakiwasha. Tupo tayari. We ready all the time yani. Sisi tunapambana.
Ushindi huu wa kihistoria unaudedicate kwa nani?
Cha kwanza ni sana Mwenyezi Mungu. Huyo ndo kadari mtukufu asiweza kupingwa. Sababu pia nishukuru timu yangu sana, chini ya kapteni yangu Kanda Kabongo, chini ya mwenyekiti wangu Kaseba, pamoja na timu yangu nzima pale gym. Nawashukuru sana kwa support wanaonipa, pamoja na ndugu zangu kwa hamasa wanaonipa, kwa shida na raha. Kipindi chote tunapambana bila kuchoka. Kwa motivation kwamba ipo siku na tutawakilisha vyema tu. Yaani hii, yani just sana kuongea sana bro.
Asante sana.
Lakini wajipange. I'm coming.
Asante sana.
Yaani lazima niweke statement kwenye welterweight division bro. Yeah, I'm coming. Yeah.
Asante. Kwanza pole kwa kupoteza mchezo.
Asante.
Mchezo umetamatika. Umepoteza kwa KO. Unadhani shida ilikuwa wapi kwa upande wako?
Jamaa kanizidi weight sana. Mimi nimetoa mkataba, nimesaini kilo 66. Sawa? Mimi nikaishia 65. Umeona? 65, yeye alikuwa na 69. Umeona? Lakini sasa ilikuwa kwamba mkataba, mimi naangalia mkataba. Sasa mimi nilikuwa sina makosa, tayari nishafika huku, ushaona? Kwa maana yeye atakuwa promoter au ni kama ni viongozi akate weight tuwe sawa. Umeona? Kwa kanizidi weight nyingi, nani kilo nyingi sana. Ndio maana pale ni kwa kila nikicheza anakuwa anafunga gadi sana sababu alikuwa sio uzito wangu. Ushaona? Lakini hamna neno, huu ni mchezo. Nitajipanga tena. Wakati mwingine nitacheza naye kama akishuka akinifuata mimi nitacheza, lakini ndio hivyo.
Umepoteza mchezo na unasema mpinzani wako alikuwa na kilo nyingi sana. Mkataba wako ulikuwa unasema kilo 66, yeye ana kilo 69. Ulikuwa hauoni kuna sababu ya kugoma, kwa sababu hii inaweza ikawa na athari tu, ukiachana tu na kupoteza mchezo, ikawa na athari kubwa kwenye afya yako, kwa sababu unacheza na mtu ambaye amekuzidi uzito.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Sasa hivi michezo hii watu wanakunjiana sana. Yaani mtu kupata mechi inakuwa ni mtihani. Unaweza ukagoma kucheza sawa, lakini usipate nafasi tena miaka miwili. Ushaona? Kwa mimi nilicheza kwa kuomba Mungu, lakini jamaa alikuwa ameniziweight. Umeona? Ndio hivyo.
Kwa hiyo una nini cha kuzungumza kwenye hili?
Mimi cha kuzungumza ni kwamba Mtu akisaini mkataba kwamba kilo kadhaa, inabidi viongozi wafuate sheria kila kitu nini, ushaona. Sasa mimi nimetoka mbali Tanga kuja kucheza huku Zanzibar. Mtu kanizidi kilo kama zile pale, nikisema nisicheze narudi vipi? Ushaona? Haya poa, sichezi. Na promoter akasema sawa basi. Atakupa nauli ya kurudi. Hawezi kukupa. Ushaona? Na mimi nakaribia mwaka sijacheza fight. Na mimi nimejiandaa nicheza na jamaa kwa weight yangu nikacheza fresh, maana nimefunga gadi. Nimefunga sana gadi kwa sababu alikuwa na punch zake, ngumi zake nzito. Umeona? Yeah.
Timu ya King Kong mnapoteza fight ya pili. Mmepoteza ya kwanza na ya kwako imepoteza. Unadhani kwenye timu yenu kuna shida gani?
Hamna shida yote. Shida yote hamna, huu ni mchezo tu. Kwa sababu usije kwa lengo la kushinda tu. Ushaona lote linatokea kwa sababu huu ni target. Jamaa akapiga ngumi target. Umeona imenikamata. Kwa ndo hivyo, ndo mchezo.
Unadhani akikata weight akarudi kwenye 66 una uwezo wa kupigana naye?
Akija kwenye weight yangu mimi nampiga kama begi. Kwa sababu mimi sijafunguka pale. Mimi nilikuwa napiga jabu tu, nafunga gadi light, yani sijafunguka. Mechi zangu zote nilizocheza sijapoteza hata mechi moja. Kwa sababu nilikuwa nacheza weight zilikuwa naenda sawa. Umeona? Ndio.
Haya, neno lako lolote la kumalizia?
Mimi nawashukuru tu watu wote walionisapoti. Vile vile Mwakinyo namshukuru unisapoti kwa sababu leo ndo alonipa hii, aliniunganisha nicheze hii fight, ushaona? Ila cha kumwomba tu ni kwamba asikate tamaa kwa sababu najituma mazoezini, anaona mazoezi ninavyojituma. Huu ni mchezo tu imetokea, kama ningeshinda pia ungenipongeza. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini nitazidi kujiimarisha zaidi.
Asante sana.
Nashukuru.